Nimekuona love. Yaani hapa unisaidie jambo moja. Kama unitafutie chumba hivi mahali pa kukaa, maana sasa hivi sielewi blaza pale kahama, yani sielewielewi tupu.
Naye umezidi. Yani unatemea shemeji yako mtaa mzima unanuka damu.
Usiongee hivyo bwana, acha kuongea maneno hayo, wewe nitafutie.
Mimi sina sema kupeleka, labda nikupeleke ninapokaa mimi.
Nitashukuru kweli yani. Nitashukuru kweli, utakuwa umenisaidia pakubwa sana.
Mambo yako ya zamani siyataki.
Mimi nimeacha yote hayo mbona? Hayo yote nimeacha yani sina sasa hivi.
Haya sasa sije tukakutwa na watu hapa sije kaa kubwa zaidi.
Haina shida basi baadaye.
Haya sawa.
Vipi Manywele?
Mambo
Poa, kwema.
kwema kabisa.
Vipi, mbona yumba?
Na amna, mimi sijalewa, nipo sawa.
Yaani hujalewa wakati unayumba kweli?
Amna, kidogo sasa mimi nifanyaje? Mimi nakupenda, hutaki kunielewa. Bora nikapende tungi tu basi, kafanyaje mimi?
Manywele, mbona mimi nakupenda sana?
Naam,
Yaani mimi nilikuwa natafuta wanaume kama wewe wapambanaji na nimekupata.
wapombe.
Sio pombe, unapambana, unafanya kazi, kila kazi unafanya. Mimi nakupenda Manywele.
Ah, ushaanza kuniuzi hapo. Ujue nimekutafuta muda mrefu kweli. Yaani siwe nikasema we basi sikupati. Kumbe unanipenda?
Ndio.
Hey, mpaka tumbo la uzazi limecheza. Naam, tumbo la uzazi. Yaani mpaka moyo umetikisika.
Kweli.
Nakupenda pia sana. Hapo umeanza kuniuzi safi. Nimeanza kufurahi hapo. Kama kweli nikajua nishakupoteza tangia siku ile, siku nyingi zimepita. Nikajua nishakupoteza, kumbe kweli unanipenda. Mpaka naona aibu.
Sasa hebu ya nini jamani?
Sasa sikia, mimi naenda kwenye hapo kamnyweso, tutaonana baadaye. Hey, mampenzi umenifurahisha.
Ndo kwangu sasa hivi ndo ninapokaa.
Asante.
Nimetoka kule, nimeamua kuja kukaa huku na mume wangu. Kwa hiyo karibu sana. Na kingine msisahau kuambia kina Queen kwamba siku hizi nakaa huku, mje mnitembelee.
Ah, shukrani.
Na siku hizi nimepata shoga mpya hapo, anaitwa Winnie, karibu sana shoga yangu.
Haya, asante ndugu. Tushakaribia tena hapo.
Haya, ngoja kusikia huyo hapo akiwa anamalizia malizia na mimi nikaandae chochote kitu mpate kula.
Haya, sawa, fanya haraka. Mtaka njaa inaniuma hatari.
Wewe sasa mpenda kula.
Na shoga yangu. Umeona binti?
Eh,
Kafumaniwa ugoni
na nani tena?
na shemeji yake, tumbo moja na mume wake.
Shemeji yake? Eh, mbona makubwa?
Kafumaniwa ndani kwa rafiki yake.
Mbona anakaa mstaarabu sana huyu dada?
Ana ustaarabu gani? Kwa hiyo shoga yangu, kuwa naye makini. Yaani kama una mume wako, una mchumba wako, atapita naye. Mwenyewe ajitabiti kisukari.
Mbona unanitisha? Utaifanya sije tena hapa. Mbona makubwa?
Suka. Fanya ni suka. Yakatokea.
Kwa kweli.
Sasa wewe Manywele, yaani unajua kabisa mtu anatembea na shemeji yake, tena bora angekuwa shemeji yake rafiki yake, si ndugu yake wa damu kabisa. Ndugu yangu unaniletea mimi mauaji nyumbani. Ulikuwa unafahamu kabisa kwamba Popoma anatoka na mashemeji zake wa kutoka nao tumbo moja wa kaka yake. Unakuja unaniunganisha naye. Mimi akili yangu yote ilikuwa inalala kwamba labda ni marafiki zake ndo anatoka nao, mademu zao. Ndugu yangu, ndugu yake kabisa, tumbo moja damu.
Sasa lakini si nilikwambia kuhusiana na Popoma?
Ndiyo uliniambia, sikatai.
Nilikwambia kabisa Popoma ndio hivyo, lakini hiyo imetokea tu emergency, yaani imetokea tu, you know, Rastaman together.
Hivi ile siku pale, sawa, yule mwenyekiti asingekuwa na roho ya ubinadamu, mimi ningekaa wapi sura yangu, rafiki yangu wale maafande huyu ameua, wangenielewa. Majirani tu wenye roho nzuri. Ah, kuna mkaka alitoka, alishika damu sijui ndio ingemeniokoa. Hivyo ndugu yangu, afu hata siku yenyewe sijakuona. Ah, ndugu yangu tusifanyane hivyo bana. Sisi tumetoka mbali, tumesoma wote huko, tumeanza kwa sote mpaka leo. Tunakuja tunafanya na hivyo.
Sasa tungekuja tu jela tunakuletea uji safi, tusijua sisi ni ndugu.
Jela ungekuja safi. Na bahati tu Mungu amemponya yule binti ya watu, lakini kwa staili hiyo ndugu yangu, badilisha marafiki.
Naam, ila ungeenda jela wakuharibu fulana wako kule nakuletea uji.
Unaona? Sawa. Uoji tutaona na wewe tutakapokuletea. Manake sasa hivi yani akili yangu yote nilivyokuwa nakuja, nilikuwa nasema Manywele ni mtu fulani. Kama siku nilivyokuwa napita pale, Manywele, Manywele, nilikuwa nafikiria mtu fulani hivi ambaye yuko smart, kumbe kalevi, akaeleweki. Yaani sasa hivi ndo napata picha yako, mimi akili yangu yote mtumishi wa Mungu. Kumbe bwana mimi fuska fuska.
Mimi kwanza sijalewa, sijalewa kabisa, nipo nganga hii, usinione hivi. Sasa ngoja nikaonane na mpenzi wangu hivi,
Wewe una mpenzi kwa mazingira haya?
na mpenzi, nina mpenzi sio kama kwako, mimi na mpenzi wangu huko.
Yaani kwamba kuna mwanamke amezaliwa duniani akawa wewe mpenzi wake.
Ametagwa,
Ah, sasa kwa kweli amependea kitu gani? Kijitu kilevi akieleweki, utumbo sio utumbo, ndala sio ndala.
amekubali body hivi. Did you say like that? Nina power, nina body like that. Did you say no? Unacheki body ngangari, mwanaume wa jembe mpaka shoka, body mwanana, power.
Hapo kuna bodi mwanana, bodi ya nyoko. Ah, nenda kazipunguze pombe zako, nitakutafuta ukiwa sawa.
Nenda kumuona.
Je, sasa hivi nimeamua mpaka kutoka kule kwenye ile nyumba ya kule. Nimeamua tuanzishe maisha mapya. Na ujue kabisa kwamba mimi hapa sasa hivi sina ndugu, sina sijui nani, si mdogo wangu, sijui wanamuita Popoma si nini. Kwanza huyu achana naye. Sio ndugu yangu tena na sitaki kabisa kukanyaga kwenye hii nyumba yangu. Sawa? Na imefikia tu mpaka mimi kufika hapa. Ni kwa sababu nimefurahi na mke wangu nakupenda sana. Na mimi siwezi kuishi bila wewe. Sijui unanielewa vizuri ninachokuambia.
Samahani mume wangu kwa kile kitu kilichotokea, naomba nisamehe sana. Maana yake niseme ni shetani tu alinipitia, ndio maana ikatokea nimefanya mimi kuwa vile. Nakuomba mume wangu nisamehe sana. Sitarudia tena.
Na hata hivi nimekusamea kwa sababu hata nimefurahi sana ile ilivyofikia siku umefika pale kwenu ukakiri mbele ya mama. Yaani nikajua kama kweli wewe umeelewa ulichokifanya. Na pia mimi naomba pia unisamehe. Kwa sababu mimi unajua nilianza kusikia maneno mtaani mengi kila nikipita. Kuna siku nimemjibu aje bodaboda neno la shiti. Ana alikuwa ananipa taarifa za kwako wewe. Nikaamini kwamba yeye ni muongo. Alafu mke wangu nilikuwa nasikia tu maneno mengi sana kuhusu eti mimi si kimoja chali. Ni kweli mimi kimoja chali?
Alisema maneno hayo nani babangu wakati unanilizisha na nafurahi na kuenjoy.
Hapo ndo ninapopataka mimi.
Na alafu isitoshe nategemea ni mwezi huu niwe na mimba tayari.
Hapo ndo umegusa kwenye moyo. Mimi mwenyewe furaha yangu kubwa. Hebu niangalie basi. Niangalie. Furahi sana kusikia hilo neno. Na enjoy sana. Sasa nilikuwa nasikia mapenzi sijui mume wangu si nini nini. Basi lo, zako ulikuwa yani unanichanganya wewe mama. Sijui yani sijui niongee nini. Ndio maana mimi nashindwa kabisa kukuacha hisi.
Yaani nakupenda. Oh, mimi naongea kutoka moyoni ujue. Yaani nashindwa, yaani nachoka kabisa. Yaani nachoka, mimi nachoka.
Nakupenda pia. Namshukuru Mungu nipo hapa, mambo yanaendelea vizuri.
Basi. Nimependa bu.
Za kuadimika.
Kuadimika wapi maisha tu haya. Yaani mpaka aibu naona mie.
Lazima una aibu, maana hizo skendo unazosikia afu naona nilikuwa nakuuliza ukaona nikanseli. Mungu alikuwa ananikatalia ndio nilikuwa nachukia hivyo.
Unajua kwa nini kuna kukatalia? Nilikuwa nafikiria jinsi ya kuunganisha wewe na yeye kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa kadi nilivyokuwa nikijaribu kumkwepa anajaribu kuja mbele sana, na nilikuwa nikifikiria kwamba na mtu ambaye nampenda kama wewe, ushansoma, na vitu ambavyo vilikuwa vinazidi kuingiliana. Kwa hiyo nilikuwa naamini ubinadamu na tamaa ndio zilikuwa zinanifanya nafikia hatua kama hiyo. Ushansoma. Kwa hiyo mimi natamani sana tuendelee bana na mahusiano yetu kama mwanzo, kwa sababu mpaka nimeamua kutoka huko kuja hapa na umeniita kweli, natamani sana kuwa na wewe. Yaani unajua sina mtu mwingine ambaye namfikiria ujue. Kwa hiyo jaribu kuniweka kwenye nafasi fulani hivi. Natamani hivyo yani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na mpaka nimekuita umekuja hapa tunaongea na kitu kwako, yani mimi na wewe bado tuna kitu kimahusiano.
Hata ukifungua moyo wangu sasa hivi hapa ni wewe tu yani. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Mimi mpaka nimekuita hapa tunaongea.
Ndio.
Najua sasa hivi nataka niwe serious na wewe. Sio mimi ninavyotaka kuwa serious afu bado nakuwa na mambo mengi. Sitopenda. Sasa hivi nataka niwe serious na wewe. Mwanzo tulikuwa tuna mahusiano sawa, lakini mambo yalikuwa yameenda tofauti. Sasa hivi mimi ninavyotaka kuwa serious na wewe, uwe serious na mimi. Sitaki masiara kwenye mahusiano yangu.
Siamini kama niyo naongea maneno haya. Kwa jinsi ambavyo nakuonaga na sasa hivi ambapo upo sasa hivi, siamini kama ni wewe.
Kweli? Sasa hivi ndio nipo nataka niwe serious kwenye mahusiano yangu, na kama hivi unavyoona hapa mimi ndio manager, nipo na wafanyakazi wangu. Kwa hiyo sitaki nichanganye kitu.
Basi naomba nikuahidi kitu. Sitoruhusu kabisa moyo wako ujutie kupenda mimi. Na kitu kingine nategemea sana kwa jinsi ambavyo sasa hivi umeonyesha upambanaji na umekuwa, naweza nikasema kwamba ni mwanamke mmoja ambaye umeweza kujipambania mwenyewe mpaka sasa hivi umeweza kukabidhiwa kitu kama hichi hapa. Na mimi nitapambana sana ili tutengeneze familia. Na nikuahidi kitu kingine, nitakupenda na nitakupenda na nakupenda. Yaani kama mengi tu yani, I must I can I will. Au vipi?
Kweli?
Love you.
Sawa, nakupenda.
Kweli. Hebu nipe kitu kimoja.
Hapa kuna watu bwana.
Unajua mimi natamani tuwe kama Wahindi yani, au vipi? Natamani tuwe kama Wahindi. Alafu unajua mimi hapa napoingia kwa mtu deep, huwa natamani sana muda wote nimuoneshe kitu kitu nachofeel kwake. Yaani kama jogoo na yani hivi nisemeje ili unielewe mama?
Sawa, najua, lakini mimi hapa si unajua kabisa mimi hapa watu wananiheshimu na kuona mimi nataka niwaheshimishe.
Sikia kwanza. Unajua nini? Kwanza hapa unakaa kwa jitu. Au kwa subiri. Hebu niangalie.
Mimi ninaishi hapa, mazingira nyumbani ndo hapa. Nimeamua kuishi mimi na mke wangu mwenyewe. Natulia tu naishi. Safi kabisa.
Sawa ndugu yangu, ila siku nyingine sio kamwamini mtu aina yoyote. Acha mtu hata ndugu yako wa aina yoyote yule, sio kamwamini ndugu yangu, maana maisha sasa hivi changamoto.
Sawa ndugu yangu, ndio maana mimi nimeamua sasa hivi kuishi na mke wangu mwenyewe. Si huyu Popo masini. Nimeamua kuachana naye kabisa. Yaani sihitaji yani masuala ya kuamini haya. Mimi sasa hivi ndugu yangu niko kwea, niko makini.
Vipi kwanza shemeji yupo ndani?
Shemeji yako hapa ametoka mara moja, kuna mihangaiko fulani alikuwa anahangaikia huko. Ameenda kwenye kuangalia mihangaiko fulani hapo. Yaani unajua tena mambo ya wanawake. Kwa ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, nataka nikuongezee kitu kingine. Sasa hivi utafute mwanamke mwingine wa nje, maana ukishakuwa naye wa nje inakuwa kidogo.
Yaani ndugu yangu kifupi mimi masuala haya mimi siwezegi. Yaani siwezi kabisa. Sikusema sijui nimchite mke wangu. Hapana. Na hata hivyo pia tushamaliza. Wewe tuachane nayo masuala mengine. Sawa ndugu yangu. Basi mimi ngoja nichukue hapo shati ndani. Shuke nikaangalie game. Naona wewe tayari jezi yako ushavaa. Ana hizi jezi za makolo.
Sasa hivi tumeamka. Mimi nakwambia makolo haina noma, chukua shati tuondoke ndugu yangu.
Wewe kolo. Hiyo mimi sivai hata bure. Baridi.
Poa.